Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Kuna ule utofauti pia, umejua kila timu iko na ile culture yake, naweza sema hivyo. Kila mtu pia anaweza kuwa, ukikuja kwangu mi kuna kitu naamini, nikija kwako kuna wewe pia vitu umeziweka pale. So kuna ile utofauti, siwezi sema zote ziko sawa. Wenyewe waliamua hiyo, mi wala mimi sikuamua kuondoka. Kulikuwa na hiyo maneno tu, kulikuwa mambo ilikuwa kibao, hata kabla niondoke kulikuwa na mambo kibao, oh, ni mambo ya kuondoka, ila hakuna siku nimewahi sema hivyo. Ilikuwa tu ni watu wa media bla bla, kila mara naona wamechapisha, oh, Onyango ameomba kuondoka. Kuna wakati pia mimi nikakuwa mkali na mjamaa wa media mmoja alinipost, akakuwa ameandika maneno mengi, nikaingia inbox yake nikamwambia mbona unaweka hiki, mimi nimekuwa na wewe wapi nikisema haya? So mambo tu yalikuwa mengi, so mimi hiyo sikuwa ya uliza kuondoka. Hao wenyewe walihisi tu maybe uwezo umepungua. Pia umejua kwa hizi team kila mtu anataka mafanikio kwa timu yake, sawa. Pia hivyo nili accept kwa sawa tu. Basi kama mchezaji huwezi jua, huwezi panga, inategemea na performance yako. Kama utakuwa umezidisha ama utakuwa unaenda hivi, inategemea na wewe mwenyewe na target zako vile umeweka.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.